Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo. Niko naye hapa Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zomfela. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini kubwa zaidi ni pale mitaa Twiga na Jangwani, ziko taarifa zinaelezwa kwa kina kweli kweli, tukaona ni vyema tuzichukue na sisi tuzijadili, kisha tutazame, je, mambo kama haya ni sawa ama si sawa? Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki, ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, Chifu Nzobane kama Zomfela, liko jambo hapa nataka tulizungumze. Ziko taarifa zinaenea kwa kasi kweli kweli, kwamba striker la Kitanzania kwa maana ya Clement Mzize takribani msimu mzima yuko nje ya uwanja. Afya yake inaendelea kuimarika kwa mujibu wa watu wa karibu na baadhi ya viongozi wa klabu hiyo wanasema. Lakini taarifa ya kushtusha kidogo inasemekana akiimarika kwa 100% hatorejea tena ndani ya kikosi cha Yanga, atatolewa kwa mkopo kidogo nje ya klabu ya Yanga, na timu inayotajwa ni Singida Black Stars. Kisha kama ataimarika vyema huko Singida ndio arejee tena kwenye kikosi cha Yanga. Wengi mwastua taarifa hii na kuona kana kwamba si sawa, hivi hawawezi kumpotezea saikolojia yake mchezaji, kwamba ina maana nimekwisha ama nini kinaendelea mpaka natupwa Singida? Kwa nini nisipewe nafasi nipambanie namba ndani ya klabu yangu? Mengi yanazungumzwa kitaalam na kiufundi zaidi kwa haya ambayo yanazungumzwa yamekaa kaaje, Dominic Salamba?
Nafikiri unajua watu wanaweza wakalizungumza kihisia, wanaweza kuzungumza kihisia, wanaweza ukawa uko sahihi, lakini kwa mtu ambaye anajua sayansi ya michezo na namna ambavyo wanaweza wakafanya tiba kwa mchezaji ni jambo la kawaida.
Yes. Yeah. Okay.
Kukaa mwaka mzima pasipo kucheza si jambo jepesi na linahitaji yani umakini na utulivu wa hali ya juu sana kuweza kufanya mchezaji aweze kurejea katika ubora wake.
Yes.
Na hata katika kurejea itachukua muda pia. Unaweza ukaangalia mara ya mwisho tokea wamemzungumzia Okwasi amekuwa sawa na ameanza mazoezi, ilimchukua muda gani mpaka kuanza kumuona uwanjani?
Yeah.
Kwa sababu kuna hatua nyingi, kuna mazoezi ya mwili, kuna mazoezi ya utimamu, kuna mazoezi ya kufanya mazoezi na wenzako, alafu kuna mechi.
Okay. Yeah. Ndio. Yes.
Kwa hiyo kuna stage. Sasa ukiangalia kama utasema pengine umpe ule uharaka wa kuweza kurejea uwanjani, inaweza ikawa tofauti. Lakini pia kwenda kwenye timu nyingine ni jambo la kawaida.
Okay.
Wenzetu ambao wanakuwa wana timu nyingi ambazo ziko active, mtu anaweza akatoka majeraha akaenda kwenye timu ya vijana miaka 20 akacheza, akaenda timu ya 17 akacheza, kwa sababu kwanza lazima uanze kuitafuta ile fitness ambayo ilikuwa imepotea na match fitness kwa muda ili uweze kuitafuta.
Yeah. Yes. Okay.
Lakini pia wengine wanakutoa kwa mkopo hivyo, kwa maana kwamba uende sehemu ambayo kwanza hapana pressure kubwa.
Yeah.
Leo hii Yanga sio timu ya kujaribu, yani hatuwezi kupanga Yanga tukujaribu au Simba. Ni timu ambayo wenyewe kwenye kila mchezo wanataka kushinda, lakini na yani kushinda kwao ni deni.
Okay.
Unaona, ni deni kwa timu yao. Kwa hiyo ule muda wa kuanza kuanza kurisk.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzia kwa benchi la ufundi mpaka wachezaji lazima uwe uko una intensity ya hali ya juu wakati wote. Watu wanaweza kusema huyu alipangwa, alikuwa akimbii sana kwa sababu alikuwa anaumwa.
Yeah.
Hapana. Kwa hiyo unapelekwa timu kama ambayo itakuwa kwanza haina pressure, lakini kubwa utapata nafasi yani kwenye kile ambacho unacho ambacho haujafikia katika kiwango cha juu, ukienda kwenye ile timu unakwenda kutoa msaada wa juu pia.
Okay.
Unaweza kukaona. Na mimi siku nimekuwa nikitolea mfano, angalia na Nickson Kibabage alivyotoka Yanga alikuwa atumiki, lakini ameenda Singida akaenda ni regular starter.
Yeah.
The same Chama ametoka huku akaenda Singida hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba anapelekwa kule kwa maana ya kwenda kumjengea utimamu na hali ya kujiamini kabla hajarejea kwenye hali yake. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa kwenye mpira wa miguu kama itakwenda kutokea, kwa sababu lazima, vinginevyo ukiendelea kumwacha unaweza kukuta unamtafutia mwaka mwingine wa pili akiwa anautafuta utimamu wake kwenye timu ambayo haina muda wa kusubiri.
Hiyo ni faida Salamba umeizungumza kwamba mchezaji unapomfanyia hivyo kana kwamba umeona kwenye timu yako husika kuna ushindani mkubwa na akitoka kwenye majeruhi moja kwa moja hawezi pata nafasi, ndio maana unamchukua unampeleka kwenye timu nyingine kwa ajili ya kwenda kutengeneza ile confidence, kutengeneza pia utimamu wake vizuri, lakini pia kurejea kwenye kiwango chake, kwa sababu kule huenda unaamini ataaminiwa kwenda kupata nafasi. Mimi nimekuelewa vizuri, nafikiri hata watazamaji wetu ambao wanatufuatilia kwenye hizi nyakati wanaelewa vizuri kweli kweli. Lakini hiyo ni faida, lakini hakuna chenye faida kikakosa hasara. Dominic Salamba, unadhani kwa mchezaji haiwezi kumharibia saikolojia yake na vitu vingine, kwa sababu mchezaji kama Clement Mzize ameanza karia yake ya soka ndani ya klabu kubwa ya Young Africans, na matarajio ya watu wengi akitoka Young Africans atakwenda mbele zaidi, kwamba labda Uarabuni huko, kwa maana Afrika Kaskazini, lakini pia huenda hata kuvuka mipaka ya nje ardhi ya Afrika, kwamba Ulaya na vitu kama hivyo, kwa sababu watu wanaamini bado mdogo na kiwango chake ni kizuri. Anarejea kwenye timu hizi za daraja la kati kama Singida Black Stars. Saikolojia yake mchezaji inamaanisha hapo haiwezi kupata shida ama hakuna effect yoyote.
Ndio maana nilisema hayo mnayazungumza nyinyi kwa kutumia hisia, kwa sababu kinachokupeleka chini sio kwamba hauna uwezo. Kinachokupeleka chini ni moja ya tiba. Yaani hiyo ni moja ya tiba ya wewe kuweza kurudi katika utimamu wako. Yaani hiyo ni sehemu ya matibabu.
Okay.
Unaelewa? Hiyo ni sehemu ya matibabu kwamba hauna utimamu wa 100%.
Ya matibabu. Sawa. Okay.
Kwa hiyo tena hapa inabidi uwashukuru timu, kwa maana wanakutafuta sehemu ambayo utapata nafasi ya kuweza kutumika ili uweze kuonyesha uwezo wako.
Ndio.
Sio rahisi tu kwamba ukatoka kwenye majeraha ukaja ukawa yule yule. Hapana, ni changamoto. Na ukiangalia hata nafasi ambayo anayocheza, nafasi ambayo wakati mwingi ina migongano ya mara kwa mara. Kwa hiyo ni njia ya kutaka kukurejesha, na ukiona bado watu wana mipango na wewe. Wangekuwa wengine sio pia kwa mkopo mwingine kabisa, yaani wanakuacha kabisa. Kwamba tushamalizana, nenda.
Okay.
Hata hiyo timu ambayo ilikuwa inataka kuchukua haiwezi kuchukua mtu ambaye ametoka kwenye majeruhi.
Yeah.
Kwa maana yake klabu bado inaendelea kumtengenezea njia kama ni kweli ya kumfanya arudi katika ubora wake ambao yuko nao.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida na wachezaji wengi sana washapitia katika hizo hali. Watu walitoka Simba, walitoka Yanga, tena wengine waliachwa kabisa, lakini wakaenda Singida, wakaenda usi wapi, wakaenda Mtibwa, wakawa na uwezo wa juu, wakaja kununuliwa kwa gharama kubwa. Kwa nakumbuka kipindi cha nyuma wako wengi ambao walikuwa wamepita katika hayo mazingira. Kwa hiyo anachofanyiwa Mzize ni kwamba wanamtafutia utayari kwa haraka ili aende sehemu ambayo anaweza akacheza, akaingia kwenye mfumo kwa haraka na baadaye waweze kumrudisha. Kwa hiyo halina tafsiri nyingine, sababu kama klabu ingekuwa haina mipango naye, sawa, wasingeendelea kumuuguza kwa muda wote huo, wasingeendelea kumlipa kwa muda wote huo.
Yeah.
Watu wangeweza kama okay, bwana ushaumia, majeraha yako ni ya mwaka mzima, hatuoni future plan na wewe, tunavunja mkataba, chako hiki, endelea.
Yes.
Kwani kuna wangapi tumesikia wametelekezwa na timu zao baada ya kuumia? Wako wengi tu walitelekezwa. Tunaelewa sio? Lakini klabu inatambua na kuthamini kile ambacho amekionyesha na ni part of their team.
Nakupata uzuri.
Kwa hiyo sasa nafasi cha msingi ni kutaka kumtengenezea mazingira ya kufanya afanye quick recovery kwenda kwenye timu ambayo inaweza kwenda kumpa nafasi ya kucheza, akatengeneza confidence, akarudi katika hali yake ya kawaida na akapata ile fitness yake na kuweza kuisaidia timu na baadaye aweze kurejea katika hali yake na kuendelea majukumu yake mengine. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwenye mpira wa miguu, tumeweza kulishuhudia na ni utaratibu mzuri wa kuendeleza tiba za wachezaji kutokana na plani ya daktari, lakini pia kutokana na kutengeneza uwiano baina ya majeraha na kuweza kurudi kwa haraka katika majukumu yako ya msingi.